Jioni ya leo ndugu mpendwa, kwa ibada hii ya baraka. Leo ni Jumanne, siku yetu ya mafundisho, na nasikia tu nifundishe habari za maisha ya utiifu kwa lugha hii ya Kiswahili. Najua tulipata kwa lugha ya Kiingereza. Wacha niongee Kiswahili Jumanne ya leo. Naitwa Pastor Ruwa, mchungaji wa kanisa la Soul Harvest hapa Mombasa, Kiembeni, nchi ya Kenya. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu, we mshirika wetu, Bwana akubariki. Nafasi tena ya kusikia neno la Mungu. Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakurudishia utukufu, heshima na adhama kwa wakati huu ambao umetupatia. Bwana, tujifundishe habari za utiifu jioni ya leo. Chukua nafasi katika mioyo yetu na mawazoni mwetu. Bwana, tufundishe sheria yako, nasi Jehova tutaishika na kuitenda. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi tunataka tuangalie pamoja neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 15. Biblia inasema, Yohana Mtakatifu 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mlango wa 15 mstari wa 14, Biblia inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Mlango wa 13 mstari wa 17, kitabu hicho hicho cha Yohana kinasema, mlango wa 13 mstari wa 17, ya kwamba mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Ni maneno ya Yesu Kristo jioni ya leo ambayo alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Yesu hakuwa anaongea na watu wengine ila wanafunzi wake, na anaongea tu habari za amri zake. Anasema ya kwamba mkiyatenda yale ninayowaamuru ama mkizishika sheria zangu na kuzitenda, mtakuwa rafiki zangu. Pengine anasema heri ninyi mkiyatenda hayo. Pengine anasema ya kwamba anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni neno ambalo tunaweza kulisoma na tukalichukulia tu rahisi, lakini kuna vitu ambavyo Yesu anavirudia katika milango hii mitatu. Vitabu tulivyosoma ni Yohana 13:17, Yohana 14:15 na Yohana 15:14. Ni vifungu vitatu katika kitabu hiki kimoja. Yesu anaongelea jambo moja. Anaongea kuhusu watu kushika sheria zake, watu kuzitenda sheria zake, watu kuyafanya yale ambayo anawaamuru. Hizo ndizo sheria, maana sheria ni vitu vilivyoamriwa. Sasa Yesu naye ana mambo ambayo ameyaamuru juu ya rafiki zake, juu ya wanafunzi wake. Mimi na wewe jioni ya leo ni marafiki wa Yesu. Ukisoma Yohana 15:15 anasema, siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki zangu, kwa sababu yale yote yaliyo ya Baba yangu nimewaambia tayari. Marafiki ni watu ambao wanashiriki siri zao za ndani, mambo ya ndani. Ukiyataka kuyajua kunihusu, utayapata kwa rafiki yangu. Jioni ya leo najua hayo tunaelewa katika ulimwengu wa kawaida kwamba marafiki ni watu ambao wanahifadhiana siri zao. Naweza nimfiche hata ndugu, lakini rafiki yangu lazima atajua mambo yanayonihusu. Mfano mzuri wa marafiki ambao waliambiana siri ni wa Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Sauli akawa anapanga mambo katika siri nyumbani.
Vile atamvamia Daudi na kummaliza. Lakini asubuhi tayari habari zimemfikia Daudi kwa sababu ya urafiki kati ya Daudi na Yonathani. Na Yonathani akawa anamfanya Daudi anaepuka mabaya yote yanayopangwa kinyume chake. Sasa nataka uchukue mfano huo kama vile Yesu alivyo na urafiki nasi leo. Yesu anatufunulia mambo yote ya Baba yake. Yesu anatuwekea wazi kila neno ambalo Baba angependa tulijue na kulifanya ili tuweze kuwa salama. Nataka ujue ya kwamba ili mwanadamu awe salama kuna vitu lazima avifanye. Umeokoka ndio, lakini kama hautayafanya yale Mungu angependa ufanye, basi hauwezi ukafurahia mema ambayo Mungu ametuandalia jioni ya leo. Lazima ufuate yale Mungu aliyokuamuru. Na tunapoyafuata hayo, basi ndio tunasema tumeanza kuishi maisha ya utiifu. Utiifu ni kupokea amri za Mungu na kuzifanya. Hata kama mtoto niambiwe si mtiifu, ni kwa sababu kila kitu anachoambiwa yeye hafanyi. Lakini kama atafanya, basi utasikia hata wazazi wanasema mtoto huyu ni mtiifu. Sasa katikati ya wana wa Mungu kuna wale ambao ni watiifu na kuna wale ambao ni wakaidi. Wanapokea amri lakini hawazitendi kama walivyoambiwa. Hao si marafiki wa Yesu Kristo. Yesu anasema ninyi mkinipenda mtashika amri zangu. Tena anasema katika 15:14 ya kwamba mkizishika amri zangu basi ninyi mtakuwa rafiki zangu. Heri ninyi mkiyafanya yale niwaamuru, kwa sababu kuna faida nyingi katika kufanya hayo jioni ya leo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo kama Mkristo ni afanikiwe katika jambo lolote, kwanza ni achague kuwa rafiki wa Yesu Kristo. Na kuwa rafiki wa Yesu Kristo ni kuyafanya yale Yesu Kristo anayotuamuru leo. Najua una habari nyingi za mambo ambayo tumepaswa kuyafanya kama rafiki za Yesu Kristo. Yesu hapendi marafiki ambao hawafuati sheria na amri zake. Anapenda watu ambao wanatembea katika amri zake. Yesu ametuamuru iweni watakatifu kama vile Baba alivyo mtakatifu. Yesu ametuamuru pendaneni ili muwe wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu ametuamuru tutembee katika njia za haki. Yesu ametuamuru tuwe watu wa maombi. Yesu ametuamuru tuwe watu wa kushiriki vitu vyetu na wale ambao ni wahitaji. Yesu ametuamuru mambo mengi mchana wa leo. Swali ni, je, wewe ni mtiifu? Je, wayafanya hayo aliyotuamuru huyu Bwana Yesu? Ikiwa sijayashika amri zake na kuzitenda, basi mimi nina tatizo na utiifu. Maisha yangu hayatembei katika utiifu. Leo naongea kuhusu kuishi maisha ya utiifu kwa sababu kuna faida katika kuishi maisha ya utiifu. Nataka tuende pamoja katika kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 11, tuangalie tu faida, baadhi ya faida za utiifu. Muhimu uelewe kwamba kila kitu Mungu anachotuamuru kufanya kiko na faida zake. Ayubu 36:11, Biblia inasema, kama wakisikia na kunitumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Mungu anasema kama watu wale walio wake wakisikia na kumtumikia. Kiingereza inaiweka vizuri, inasema if my people, if they will obey and serve me. Sasa Kiswahili nasema kama wakisikia. Ndio maana neno utiifu laenda sambamba na kusikia kile unachoagizwa kufanya. Hapa mwandishi anasema kama wakisikia na kunitumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa Na miaka yao katika furaha. Mungu angependa watu wapitishe siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu amemuumba na kumweka hapa duniani ili ateseke, ili awe na shida, ili awe mwenye uhitaji. Mungu angependa watu wafanikiwe, lakini jinsi ya kufanikiwa ni katika mtu kuishi maisha ya utiifu. Anasema kama wakisikia, haleluya, wakisikia nini? Wakisikia yale ninaowaamuru, wakizisikia sheria zangu, kama wakisikia. Na ukumbuke Mungu hana haja na watu ambao wanasikia na hawafanyi kazi yale wanaosikia. Yakobo 1:22 inasema ya kwamba msiwe tu wasikiaji, ila muwe watendaji wa hilo neno. Wakati Mungu amekuamuru ukishasikia, sasa isibaki tu ufahamu wa akili, lakini aone ndicho unachokifanyia kazi maishani mwako. Kama Mungu amekuamuru uishi maisha matakatifu, Mungu anataka aone ukitembea katika utakatifu. Kama Mungu amekuamuru uishi maisha ya ukarimu, Mungu anataka kuone ukiwa wa baraka kwa watu wengine. Kama Mungu amekuamuru uishi maisha ya msamaha, Mungu anatarajia akuone ukisamehe wengine. Sasa hiyo ndiyo kusikia na kufanya. Mwandishi anasema hapa, kama wakisikia na kunitumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa. Haleluya. Ufanisi ambao nauongelea hapa si ule ufanisi watu wamekuwa wakihubiri miaka hii mingi yote. Ni vizuri kuwa na vitu, ni vizuri kuwa na pesa, lakini nataka ujue kufanikiwa kimungu kumefafanuliwa vizuri katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mstari wa 2. Kile kitabu kina mlango mmoja. Mtu anaitwa Gayo anaandikiwa na Yohana barua hiyo. Anamwandikia Gayo mzee katika kanisa, anasema napenda ufanikiwe katika afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Yaani ufanikiwe wewe katika hali yako yote. Unajua mwanadamu ameumbwa kwa sehemu tatu. Yeye ni roho, mwanadamu ni nafsi, tena mwanadamu anakaa ndani ya mwili. Sasa anaambiwa afanikiwe katika mwili, afanikiwe pia katika nafsi yake, afanikiwe katika kama vile roho yake inavyofanikiwa. Ufanisi ambao Mungu anatamani tuufikie katika maisha yetu tunapotembea katika utiifu ni wakati roho zetu zinafanikiwa. Roho yangu itafanikiwa wakati nimechagua kutembea katika kweli ya Mungu. Sifanikiwi nje ya kweli ya Mungu. Sifanikiwi rohoni mwangu nje ya kuyafanya mapenzi ya Mungu aliyenileta hapa duniani. Wakati nimeanza kutembea katika mapenzi ya Mungu, basi tayari naanza kuona ufanisi maishani mwangu. So mwandishi anaposema katika Ayubu 36:11, kama wakisikia na kunitumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa, anaongelea ufanisi wa roho zetu. Roho yangu ikifanikiwa ni kwa sababu imemtii Mungu. Roho yangu inahusiana na Mungu, inamuelewa Mungu, inaelewa sheria ya Mungu, na inanihimiza mimi mtu wa nje nitembee katika hiyo sheria ya Mungu. Na ninapoanza kutembea, Mungu anaona mtu aliyefanikiwa. Mungu haangalii pesa ambazo mtu ako nazo aseme mtu huyu amefanikiwa. Anaangalia utajiri wake wa kiroho. Je, sijui kama umesha piga darubini roho yako kajua roho yako ni tajiri kiasi gani. Wakati roho yangu ni tajiri kiasi kile ambacho Mungu anatazamia, ni wakati kuna vitu vya kimungu vimekaa hapo katika roho yangu. Kwa nini vitu vya kimungu ni muhimu vijae rohoni mwangu? Kwa sababu mwisho vinapelekea katika ufanisi wa nje unaoonekana na watu. Tena afya yangu pia inafanikiwa, na kuwa tu ni mtu ambaye Haihitaji kusumbuka na mambo mengi, kwa sababu nikiwa mgonjwa Mungu ananiponya tu tayari. Roho yangu imefanikiwa na mwili wangu pia unafanikiwa, maana roho yangu inahusiana na Mungu kwa karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Mithali mlango wa 22 na mstari wa 4. Nataka niongee kifupi tu kwa mambo ya kufanikiwa jioni ya leo kwa roho zetu, si kwa vitu hivi ambavyo watu wengi wanaviangalia, lakini roho zetu zinapofanikiwa. Kitabu cha Mithali 22 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Haleluya! Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana. Kuna mambo mawili yametajwa hapo, unyenyekevu na kumcha Bwana. Hivi ni vitu ambavyo vinafanyika rohoni mwa mwanadamu. Hauwezi ukanyenyekea na akili zako. Shawaona Wakristo wa leo wakienda mbele za Mungu wanasema Bwana twanyenyekea, Bwana twanyenyekea. Lakini unyenyekevu si kulia machozi, unyenyekevu si kuinua mikono tu, si kupiga magoti tu. Hiyo ni ishara ya nje ya yale ambayo yanafanyika ndani ya roho ya mwanadamu. Rohoni mwako kwatakikana kuwe na unyenyekevu, kuwe na hali ya kupondeka, kuwe na hali ya kuvunjika. Unyenyekevu kwa lugha rahisi ni wakati mtu amekubaliana na Mungu katika neno lake. Wakati ni mtu ambaye anakubaliana na Mungu katika neno lake, yaani lile neno analosema mimi tayari ninasema yes sir, kwa sababu Mungu ni Bwana juu ya maisha yangu. Wakristo wengi wanasumbuka kwa sababu Yesu si Bwana kama vile wanavyokiri na vinywa vyao, maana si Yesu tena anayeongoza maisha yao. Wakati Yesu ni Bwana juu ya maisha yangu, ina maana kwamba sifanyi neno langu mwenyewe, nafanya lile la Yesu. Sa wakati nimenyenyekea, nitakuwa ni mtu ambaye nafanya lile neno la Yesu Kristo peke yake maishani mwangu. Ndio mimi nitaonekana ni mtu aliyenyenyekea. Na unyenyekevu unanipeleka hatua ya kumcha Bwana. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati natembea na kumcha Bwana ndani mwangu, basi naanza kuwa na maarifa maishani mwangu. Sifanyi tena mambo yale ninayoyataka, lakini nayafanya yale Mungu apendayo. Mimi nawa ni mtu wa kumcha Bwana. Kuna mfano katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 38 pale kuna habari za 39, kuna habari za Yusufu ambaye alikuwa ni mwana wa Yakobo. Tunajua vile alijikuta kwa nyumba ya Potifa, aliuzwa na ndugu zake na watu wale waliouziwa wakaja wakamuuza kwa Potifa. Akawa yuko pale nyumbani, na Biblia anasema bibi wa Potifa akamtamani Yusufu, akamwambia kila siku, njoo ulale nami. Yusufu akawa hataki. Mwisho akaja akamlazimisha. Yusufu anamuuliza yule mama, siwezi nikamtenda dhambi Mungu wangu. Yaani hofu yake si Potifa atamweka gerezani, hofu yake ni Mungu atanichukuliaje katika tabia hii. Hivyo ndivyo mtu anayemcha Bwana anatembea maishani mwake. Ni mtu ambaye hafanyi neno lile analotaka yeye, bali anafanya lile Mungu analopenda, na anaogopa dhambi kwa sababu ya hofu ya Mungu. Wakati watu wanatembea katika hofu ya Mungu na unyenyekevu, tunawaona watu ambao ni matajiri katika roho zao. Jina la Bwana libarikiwe. Utajiri wa roho si kitu kingine, lakini ni unyenyekevu pamoja na kumcha Bwana. Mambo haya mawili, mwisho wa siku, kitabu cha Mithali inasema thawabu ya unyenyekevu pamoja na kumcha Bwana. Inasema pale mstari wa 4 ya kwamba Ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Mambo matatu yatampata mtu huyo ambaye anatembea katika kunyenyekea na kumcha Bwana. Utajiri hata utafuta yeye, utajiri ndio utamtafuta. Tena anasema ya kwamba mtu huyo atapata thawabu ya heshima, watu watamheshimu mtu huyo. Elewa, Biblia inapoongelea heshima inataja vitu. Mahali penye heshima kuna vitu vimehusika. Sasa mtu ambaye ni mnyenyekevu na mtu ambaye ni mcha Mungu, siku zote utajiri unamtafuta yeye, si yeye anatafuta utajiri. Mfano wa mtu aliyekuwa tajiri ni Yusufu. Baada ya kunyenyekea na kumcha Mungu na kukataa kulala na mke wa Potifa, Yusufu anajikuta yeye ndiye namba 2 katika Misri yote. Si huyu mtu alikuwa amefanikiwa na utajiri, lakini vyote vilikuja vipi? Katika kumcha Mungu katika maisha yake. Wengi wanaona kupiga piga kona hivi na vile, basi hiyo itasaidia. Nataka uelewe kwamba unajifungia, kwa sababu Mungu anataka uishi maisha ya utiifu. Shika amri za Mungu na uzifanye kama anavyotaka, na Mungu ataangalia utajiri wa moyo wako na atakupa thawabu, thawabu ya utajiri wa vitu, heshima pamoja na uzima ambao umetajwa katika Mithali 22 mstari wa 4. Yusufu akabarikiwa. Mwingine aliyebarikiwa kwa sababu ya kumcha Mungu na kutembea katika hali ya kumtii Mungu katika mambo yote ni Abrahamu katika Biblia. Abrahamu akawa ni mtu wa kutii tu, anaambiwa toka katika nchi yenu na watu wa kwenu uende katika nchi nitakayokupatia leo. Na Abrahamu anaondoka tu akitii Mungu. Abrahamu anaelekezwa na Mungu mambo mengi tu, anayafanya kama anavyoambiwa. Abraham akawa mtu tajiri sana kwa sababu ya utiifu maishani mwake. Nasema tukimtii Mungu tutafika mahali pa kupokea thawabu ya utajiri, heshima na uzima katika maisha yetu, maana sisi ni wachaji wa Mungu. Jina la Bwana na litukuzwe. Tena inasema ya kwamba tena utaishi maisha ya furaha katika Ayubu 36:11. Utafanikiwa katika siku zako na miaka ya furaha pia utapewa. Sasa kama wataka kuishi miaka ya furaha, tembea katika kumtii Mungu. Kuna watu wamebarikiwa na vitu lakini hawafurahii vitu hivyo, maana walivipata kwa njia isiyofaa. Walitajirika kupitia wizi na ufisadi, walitajirika kupitia majini, walitajirika kupitia uchawi, na vitu hivyo leo vinatesa maisha yao. Wao labda hata walikufa, vinatesa uzao wao. Maana utajiri ambao unadumu, utajiri ambao hauna majuto ni utajiri wa Mungu. Kitabu cha Mithali mlango wa 10 inaongelea hivyo ya kwamba baraka za Bwana utajirisha, tena hazina majuto kamwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kubariki watu na vitu vizuri, si vitu vya kuwatesa. Usiibie mtu alafu uanze kufurahia utajiri huo, vitadai uzao wako. Nimeona watu wameachia watoto wao mashida, maana walikoni mtu, waliiba pesa ya mtu, wakafanya kila aina ya ufisadi. Leo watoto wao wanalipa kwa makosa ya wazazi wao. Sisi ambao tunaishi leo na tutafute utajiri unaodumu, na utajiri huu anaopeana ni Mungu, na jinsi ya kuupata ni katika kutembea kwa utiifu. Tukimtii Mungu katika neno lake, basi tutabarikiwa na Mungu. Anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Inamaanisha Mungu anatutamani tufanye kazi na mikono yetu. Tunapofanya kazi na mikono yetu, amesema nitaibariki hiyo kazi. So jioni ya leo, wewe badala ya kuiba, fanya kazi na mikono yako, na utajiri utakuja, maana Mungu ataibariki hiyo kazi na itakuwa haujaibia mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Napomaliza jioni ya leo, Nataka ujue ya kwamba utiifu ni muhimu pia, kwa sababu humfanya mtu akaepuka shida ambazo zingempata maishani mwake. Kuna shida ambazo hazistahili kukupata. Kiingereza naziita unnecessary troubles. Kuna vitu hustahili kupitia, lakini unavipitia kwa sababu umekataa kumtii Mungu. Mfano mzuri ni wa Ayubu, wa Yona. Kitabu cha Yona mlango wa kwanza. Yona anaambiwa na Mungu, nenda Ninawi, waambie watubu ama wataangamia. Na Yona anapanda merikebu ya kwenda Tarshish, anakimbia sauti ya Mungu iliyomtuma Ninawi. Yona anatayarishiwa samaki mkubwa, mstari wa 17 Yona mlango wa kwanza, akamezwa na yule samaki aliyetayarishwa, akakaa tumboni mwa samaki siku 3 usiku na mchana, kwa sababu ya kukosa kutii Mungu. Wakati tunapokosa kutii Mungu, twajiingiza katika shida ambazo tungeepuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unaibia watu, ukikamatwa na polisi utawekwa ndani, na hiyo shida ungeepuka. Wewe ambaye unakoni watu, ukishikwa utatiwa ndani, na hiyo shida ungeepuka. Wewe ambaye unachukua bibi za watu, ukishikwa utauawa. Kwa sababu gani ufanyikiwe haya? Umekataa kujitenga na shida ambayo ungejiepusha nayo. Jioni ya leo, hebu chukua hekima hii, ishi maisha ya utiifu ili uepuke shida ambazo haupaswi kupitia maishani mwako. Jina la Bwana na litukuzwe. Yatende yale yaliyo ya sawa maishani mwako na utakuwa salama. Usikubali kumezwa na samaki kama Yona. Yona hakuwa na sababu yote ya kumezwa na samaki. Labda tunaweza kusema, oh, Israeli unajua ilikuwa haina uhusiano mzuri na Ninawi. Ninawi walikuwa ni maadui zao, walikuwa wamewatesa hapo nyumani. Hayo yote ni sawa, lakini nataka ujue Mungu wetu, adui yako wewe si adui wa Mungu. Kama nimekosana na jirani, haimaanishi huyo jirani ni adui ya Mungu. Mungu bado anamtazamia jirani huyo wako anayekutesa aje ajirudi ampokee Kristo maishani mwake. So wakati wewe unampangia aharibikiwe, amalizwe, Mungu yeye anampangia wokovu wake. Usijiweke mahali pa kupata shida ambayo ungeiepuka, ndugu yangu, dada yangu. Badala ya kuchukia watu, wapende tu kama Mungu ambavyo angewapenda. Ni Yesu ndiye anasema wapendeni adui zenu. Ni amri anatupea, wapendeni adui zenu. Tunaweza tukawavuta kwa Mungu akabadilisha jinsi ambavyo wanatuangalia na waanze kutuangalia sawa sawa, maana sisi ni watu ambao tunatembea katika hali za kuzishika amri za Yesu Kristo. Nataka uelewe tunapomaliza hivi ya kwamba Yohana mlango wa 2 mstari wa 5, Yesu ana mamake Yesu na Yesu amealikwa katika harusi ya Kana, na katikati ya harusi kukatokeza habari kwamba divai imeisha. Sote tunajua ya kwamba huyo mwenye harusi alikuwa ni aibike tu siku hiyo, maana umetualika na chakula kimeisha katikati. Sasa watu wangefanya vituko wakamchekelea mwenye harusi. Lakini mamake Yesu alipogundua kwamba divai imeisha, akaongea na wafanyikazi, akawaambia lolote atakalowaambia mtu huyu fanyeni. Na walipofanya kama walivyoambiwa, Biblia inasema ya kwamba walipewa amri ya kuweka maji kwenye mabalasi. Mabalasi ni mitungi ambayo iliwekwa nje ya nyumba. Kwa desturi ya Wayahudi, wakiingia katika nyumba ya mtu lazima watawadhe miguu, wanawe miguu, ndipo waingie katika nyumba ya mtu. Sasa mabalasi ni vyombo vimewekwa nje vichafu tu, lakini Yesu anasema jazeni maji hapo, mutoe mumpe mkuu wa sherehe hii anywe. Na alipokunywa yule mwendeshaji sherehe akasema, ni nani huyu anayehifadhi divai iliyo njema mpaka Tumemaliza, tuko karibu kumaliza sherehe, ndio anatoa divai iliyo njema. Wasijue ya kwamba Yesu alihusika, na si Yesu tu, kuna wafanyikazi walipewa maagizo, waliamriwa wafanye kitendo na wakakifanya kama walivyoambiwa. Nataka uelewe ya kwamba kuna vitu vingine Mungu anatuamuru kufanya kulingana na akili zetu havina maana. Kwenda kuweka mabalasi maji na kuyachota na yawe tumpatie mkuu wa sherehe ni kitu ambacho hakuna mtu angekisadiki hivi leo. Labda awe ni mtu ambaye anatembea katika imani kuu sana, lakini kwa sababu neno hilo lilitoka kwa Yesu, mamake Yesu akawatayarisha, akawaambia, akiwaambia fanyeni. Na leo Yesu ametutayarisha katika Biblia, ametuambia mkiyafanya yale ninayowaamuru, basi ninyi heri ninyi. Neno heri linatafsiriwa kwa tafsiri zingine, mmebarikiwa ninyi. Tunapoyafanya hayo Yesu aliyetuamuru, tumebarikiwa. Sherehe ikabadilika, kila mtu akashangaa. Sherehe hii watu wamepewa wali mweupe mpaka wanatosheka, ndio mnatoa pilau. Ama tumetoa pilau mpaka watu wameshiba, sasa mnatoa biriani. Kile chakula cha maana zaidi kilikuja wakati Yesu alihusika. Na si Yesu tu, lakini wafanyikazi waliyafanya yale walioamuriwa. Chagua leo kufanya yale unayoamuriwa na Yesu na maisha yako yatabadilika. Kama wataka kuyaona mema ya nchi, sawa na Isaya 1:19, basi chagua kutii na kufanya yale unayoamuriwa na Mungu. Na najua unapofanya hivyo, Mungu wa uzima atakubariki milele. Jina la Bwana na libarikiwe. Basi nataka niachie hapo jioni ya leo. Naamini utajitahidi kuishi maisha ya utiifu. Wewe shika tu neno la Mungu na ulifanye. Utaona ni kama umekaa mjinga, lakini matokeo utayaona si kitambo. Walipotoa maji kwenye mabalasi wakaleta, walijiona kama ambaye wamepungukiwa hivi na akili, lakini sherehe ilibadilika tu. Wataka maisha yako yabadilike jioni ya leo, tembea katika utiifu wa neno la Mungu na maisha yako yatabadilika hakika. Yalibadilika katika Luka 5, maisha ya Petero ambaye alikuwa amevua usiku kucha, lakini asubuhi anakutana na Yesu, anamwambia katupe nyavu yako kilindini, na anasema Bwana, tumevua usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako twarudi huko. Haleluya. Nasema hata kama neno lake hali make sense kulingana na akili zako we mwenyewe, lifanye hivyo hivyo anavyolisema, na utakutana na Mungu anayebariki maisha ya mtu. Jioni ya leo barikiwe, Bwana akutendee mema. Tukutane tena kwa ibada nyingine siku ya Alhamisi. Nakupenda upendo wa Kristo. Barikiwa, uwe na jioni njema. Amen. Amen.